Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna sintofahamu juu ya ushuhuda wa mke wa Pastor Tony juu ya swala zima la kupuliza kwa gesi na baada ya hapo gesi ikajaa na kutumia ndani ya siku tatu. So na kutumia ndani ya siku kadhaa. So maneno yalikuwa mengi, watu mpaka wakatengeneza na picha emoji. Kuna baadhi ya wachekeshaji wakafanyia challenge huo msemo, kuna watu wakamkashfu mchungaji na kusema kwamba ni uongo, wakasema maneno, wakasema kwamba mke wake katoa ushuhuda wa uongo. Maneno yalikuwa ni mengi sana. So Pastor Tony bwana akaja akaliweka clear na kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawaamini katika miujiza ya Mungu, lakini tungesema kwamba ni walikwenda kwa waganga wa kienyeji basi wangeamini. Katika mahubiri yake alisema kuna baadhi ya watu ambao walifanyia challenge na walikashifu ushuhuda wa mke wake akiwemo Stan Bakora pamoja na Mwijaku. Tunafahamu walifanya challenge na ya swala zima la kwenda kujaza gesi kwa Pastor Tony kama watu wengine walivyokuwa wakisema. So Pastor Tony akasema kwamba kuna baadhi ya watu wao kula mpaka wajidhalilishe, lakini mimi kwa rehema za Mwenyezi Mungu nakula, natembea na gari zuri na nafanya vitu vizuri kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasioamini acha waache kuamini na watakaoamini wataendelea kuamini baraka za Mwenyezi Mungu. So kwa sababu Mwijaku kashajua kwamba mtu ambaye alikuwa anaongelewa moja kwa moja ni yeye, kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kwa sasa sisi vijana tukiacha ujuaji na kufuatilia mazungumzo yake mchungaji kwa umakini, ni kweli kuna muda Mungu anatubariki kwa njia zake za kimungu. Imani ndiyo nguzo, japo vijana hatuna imani. Kama huamini kwa kijana mwenzangu, jitafakari sana, sema na Mungu wako. Binafsi nimejenga ghorofa la bilioni 1.3 na kila nikiwaza pesa ya ghorofa zimetoka wapi sipati jibu, ila naamini Mungu alitumia nguvu yake kufanikisha. Shuhuda ya pili, binafsi pia nimenunua gari ya milioni 87 Mercedes kwa ajili ya mke wangu. Naamini huu ni muujiza wa Mungu, hivyo ukiamini Mungu anafungua na anakupa. Kwako Pastor Tony Osborne, nitakualika kwenye uzinduzi wa State House siku yangu ya kuzaliwa inshallah. Mungu aendelee kunitendea tena. So it's like Mwijaku amekuja kugundua kwamba kitu alichokifanya ni kosa, kwa maana Pastor Tony amekuja kuambia na kuweka clear kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini katika waganga wa kienyeji, lakini ukizungumzia Mungu na katenda miujiza ama kuna muujiza fulani umefanyika kwa njia za Mungu, wanakuwa na dharau na kusema kwamba Pastor Tony ni mwongo. Kuna baadhi tena ya maneno ambayo yamezuka baada ya Pastor Tony kuweka clear swala hilo. So maneno yamekuwa mengi, lakini cha kumshukuru Mungu, Mwijaku amekuja kugundua kosa lake. This is Galaxi Media, mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.